Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wazee, habari za asubuhi. Tuko salama? Kwani ukiitikia salamu kamera inayumba? Okay, karibuni. Kama alivyotangulia kusema meneja Mshopa hapa, kumekuwa na late delay kidogo ya dakika kadhaa, lakini we good. I think we good to start. Mimi nitakuwa mwongeaji sana, lakini before mimi siweza kuongea, niwakaribishe katika uzinduzi rasmi wa Seek. Ukitaka kujua Seek ni nini, basi tutamkaribisha Api hapa ambaye ni mtendaji, atazungumza, then mimi nitamalizia. So Api, welcome bro.
Thank you very much. Harmonize said he's going to do it big, and he's doing it very big. And Seek is a live streaming platform, and we're very, very, very excited to partner with Harmonize to bring you exclusive concerts, music videos, and shows. We partnered with one of the biggest artists in the world, one of the biggest artists in Africa, one of the biggest artists in East Africa. And for so long, what we've seen is East Africa, Harmonize, is doing the same numbers that we see in US, in UK, but they're not receiving enough recognition and enough financial compensation as they deserve. So Seek wants to bridge that gap. So if you look at our platform, we've integrated MTN, we've integrated MoMoPay, we're in the process of integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to make sure that the artists can be fairly compensated for every single thing that they put out there. And what makes us extra special is we also have cryptocurrency on our website. So the artists will be able to create content, free content and paid content for all their fans. So we're very excited to partner with Harmonize. We have so many things coming out, and our main aim is that whether you're in Tanzania, whether you're in the US, whether you're in the UK, you should be compensated the same way for your streams as all the artists. It shouldn't matter where you're from. You should be compensated fairly. So what we're doing is the platform gives artists to sell tickets to fans, like they will if they're doing a concert anywhere else. And obviously we know COVID has slowed down the concerts and has slowed down so many things. So the platform gives all these artists a chance to put their content on the website, and the fans can support them, whether it is watching some of the free content out there or the paid content. So what I would say is everyone should register for free on www.seek.com. So that's ceek.com. So Harmonize, we're so excited to partner with you, and I can't wait for the world to see what we've been working on.
Mkalimani anaingia sasa. Kikubwa alichozungumza nisingependa kutafsiri, lakini ningependa tu kuzungumza the same topic kwamba leo tuna launch Seek. Seek ni platform kama unavyoona platforms nyingine. I mean, kama unavyoona YouTube, kama unavyoona Spotify, kama unavyoona Deezer, kama unavyoona Audiomack na platforms zingine zote. Lakini utofauti ukoje? Seek wana pay more kuliko platforms nyingine. Lakini pia Seek ni platform ambayo unaweza kuweka content zako watu wakaangalia for free, au unaweza kuuza, yani kwamba ukitaka kuangalia video yangu unatakiwa ulipie labda $5 mfano, au ulipie 10,000. Na unalipaje? Unalipa through Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, nini, Easy Money, mitandao yote. So ni platform nzuri kwa watu ambao wako tayari kusupport wasanii wao, lakini pia ni platform nzuri kwa wasanii kuuza content zao na to be more paid. So unachotakiwa kufanya ni kudownload www.seek, ukatazama live concert. Mimi binafsi nimefanya live concert yangu nadhani at the end of June, kuanzia labda tarehe 30 au tarehe 31, nitaconfirm baadaye, itakuwa live, haitapatikana sehemu yoyote zaidi ya Seek. So the all East Africans, mafan, Team Konde Gang, Team Konde Boy na watu ambao wanasupport muziki wa Tanzania, ni wakati sasa hivi wa kudownload application Seek na uwe connected. Lakini pia wasanii wenzangu, Seek ni platform nzuri. Ukiacha tu kwamba unauza na unauza content yako na watu wana stream unalipwa zaidi, lakini pia Seek imekuwa na fan base kubwa sana maeneo ya Europe, inamaanisha Europe, lakini pia America. Ina maana watu wa huko ni platform ambayo wanatembelea sana mara kwa mara kuingia na kuangalia, sababu kuna content za wasanii wa huko sana. So ukiweka content yako inakuwa ni rahisi kwa watu wa sehemu hizo pia UK, America, Latino kwa wapi ku stream content yako, na of course ndo njia zenyewe za kusogea na kusogeza muziki, kwa sababu njia zimekuwa ni sio rahisi. So ukipata platform kama hiyo ambayo ukiweka content zako zinawafikia watu tofauti tofauti worldwide, ni kitu cha kujivunia na kukihangaikia. So tuwe tu kwa wasanii wenzangu kwamba hii ni platform kama platform zingine, lakini hii you get more paid. So ni wakati wa kuregister. Nadhani utaratibu wa kuregister utatolewa na wakurugenzi watendaji wenyewe wa Seek wako hapa. Nadhani watatoa taarifa au management ya Konde Gang kama partnership watatoa taarifa kwamba how to register na sehemu gani unatakiwa ufike uweze kuregister. So yeah, that's it. Welcome to the Seek, and this is Seek launch. Today we don't want to talk too much. One love. Any question? Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri share, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi. Baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi. Ina maana akifanikiwa, you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kutangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Unajua waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo, mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini. So tunaalika kila mtu atukaribie pale baadaye. Kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote watakuwepo pale Element baadaye. Tuna celebrate the launch of Seek na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize speaking.
Ujue yule DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale we mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu unataka kunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Wenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to six.
The world, but instead of spelling it as SEEK, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So our CEO came up.
Kuna maswali ya darasa. Nasema kitu fulani, kuna maswali ya darasa madawati
She was a space engineer, so she's into kind of that, and her aim was to seek, like I said, SEEK, but instead of spelling it SEEK, she went for the CEK to be unique.
Kwani una haja ya kuelezea unaenda kuangalia na Nairobi kitu.
So it's almost to explore further. So that's how I explain it.
And where is the main branch of Seek?
So the main branch of Seek is in the US. Yes.
Till right now, how many artists do you have? The main artists that you are saying these are artists of Seek. How many are they?
So like Harmonize said, it's a partnership. So we've partnered with so many artists. If you go on the website, there's so many names that we've worked with, and we're very excited to work with Harmonize in the coming years and months.
Do you have like
Biaisha huyu jamaa.
ukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye Seek, ukasema labda leo nitaachia audio yangu Seek ama documentary yangu Seek, kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako. I'm gonna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is a God's plan.
In one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K.
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee siku sasa.
We would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa.
Swali la mwisho.
Nina swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu. Ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kioo wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang
For everybody.
is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Kwa manager. Kwa manager. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu, labda na rapping na nini. Tutegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody.
Yeah.
We expect.
Yeah.
Everybody.
Yeah, sure.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia?
Jamani.
Eh?
Mimi hapa.
Mdada ya.
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile posti aliyoposti Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi. Kauli za na kumekuwa na maneno mengi, kuna pia baadhi ya media sitaki kuzisema wamezishusha kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba umetukosea, sio jambo jema kusema kwamba watatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kama umepitia caption vizuri, sijasema kwa nitawalipa. Nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale, basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi, wapi mnatokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa miradi yao, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu watamani kuwa Edwin, naamini kuna watu watamani kuwa Sam Misago, naamini kuna watu watamani Link Media. Mdogo mdogo tunaenda. Kwa hiyo najua adha ambazo tunazipitia. So nikasema tu kwamba okay, basi kila mwandishi atakayetokea pale jana, atakayetokea hapo kesho White Sand kwenye press conference ya SIK, basi nitamrudishia nauli alokuja nayo na kurudia. Jamani, nimekosea au nimepatia? Au dada ukitaka kuconfirm kama mtonyo upo au hamna?
Yaani mimi nataka uelewe kutokana kuna maneno mengi yamesemeka semeka. Kama kauli ipo ni jambo jema.
Zibaki 4 na tunategemea Kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine, lakini Chidi pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Chidi ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, atatoa ngoma nyingine tena, wamefanya collaboration mpaka za nje, then Chidi atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
Haya, swali la mwisho.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kuliko the way ambavyo mnafanya muziki. Nataka nijue take yako iko wapi kwenye hiyo comment ambayo ametoa yeye, lakini pia the way ambavyo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Naweza na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo. Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu aliyosimama huko aone huyu hii ni 6 wakati ni 9 au unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo.
So the artists will put content, and some of them will be free, some of them will be paid.
Paid. Okay, like we would like to know how much will be the price for those who will be paid.
So yeah, go on. How much would
Be the price for those who will be paid. Like it's $100, $50, $20.
so it so that would depend on the artist and what they're putting out there and what content it is. So it will be affordable for everyone. So
We're expecting to having a branch in Tanzania.
yes, of course, we've got Harmonize here, of course, yeah. So that's definitely something that we're working towards. Yeah.
Swali jingine?
Tuongee kuhusu Siki bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa hilo swali lako kama ulivyosema mwenyewe umetoa kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Hata sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one.
Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge, angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tumekuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe on my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ile ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So on my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi na kesi haipo.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo.
Hey.
Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana. Lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu.
Kama nilivyokuambia ni partnership. Seek ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Uganda. Seek ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na kauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu, kuwaambia kwamba kuna platform inaitwa Seek, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa.
Konde Music Worldwide kama zilivyo kampuni zingine huwa tuna malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course tuna wasanii watano almost na zaidi, nafikiri tuna wasanii 7 sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini, possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Anjella. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoingia makubaliano ya kibiashara na kampuni tofauti tofauti. Yes.
Na kwa sasa mna share kiasi gani kwenye Seek?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.